Na mimi nichukue fursa hii, ndugu waandishi wa habari, kuwakaribisha hapa Benki Kuu. Hapa ni nyumbani kwenu, karibuni sana. Kama alivyozungumza Graciana katika utambulisho, tumeona iwe ni fursa nzuri ya kuja kutoa ufafanuzi juu ya lile tangazo letu kwa mara ya kwanza lilitoka katika mnamo tarehe 26 mwezi wa 10, tukiujulisha umma wa Watanzania juu ya zoezi ambalo tunakusudia kulifanya kuanzia hapo tarehe 6 Januari 2025 ambao litakwenda kwa kipindi cha miezi mitatu mpaka tarehe 5 mwezi Aprili 2025. Kama tulivyoeleza kwenye tangazo letu hilo, ni swala la kawaida. Hizi ni kazi za kawaida za Benki Kuu. Kwa hiyo mazoezi haya yanafanyika pale ambapo tunaona sasa inafaa na tunatoa taarifa hizo. Kwa hiyo labda tu kwa kifupi nijaribu kueleza ndugu waandishi wa habari, ni kwamba sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006 sura ya 197 kifungu cha 26 kimeipa Benki Kuu mamlaka pekee ya kuchapisha noti na kusambaza nchini Tanzania. Hilo nafahamu linaeleweka kwa kila mahali. Lakini pia kifungu cha 27 mabano 2 kinaipa mamlaka Benki Kuu kuzitangaza noti ambazo zitakuwa zimezichapisha kupitia vipindi mbalimbali, kutoa tangazo katika gazeti la serikali kabla ya noti hizo kuingia kwenye mzunguko kwa matumizi. Hiyo nayo pia inafanyika, kwa hiyo utafanya kwa mujibu wa sheria. Sasa hizo noti zimeingia kwenye mzunguko, zimezunguka zinakwenda. Kwa hiyo pia sasa tunasema kwamba pia kupitia kifungu cha 28 mabano 2 na mabano 3 ya sheria hiyo, hiyo mabano 2 inamaanisha kwamba itatoa muda kwa wananchi kurejesha noti zilizokusudiwa kutolewa kwenye mzunguko ili waweze kuziwasilisha katika benki za biashara kwa ajili ya kuzikusanya ziweze kurudi. Kwa hiyo hicho ndio kifungu namba 2. Kifungu cha 3 kinatoa sasa mwanya wa Benki Kuu kuziondolea ule uhalali wa kuwa sarafu ama noti halali kwa matumizi nchini na duniani kote. Kwa hiyo hivi vifungu ni muhimu kuviangalia, mkipata fursa mvipitie muone kwamba Benki Kuu tunafanya zoezi hili kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo. Kwa hiyo sheria hiyo inasema inaipa mamlaka Benki Kuu, imepewa mamlaka ya kusitisha uhalali wa fedha itakazoziainisha kadri itakavyoona inafaa kwa kuchapisha tangazo katika gazeti la serikali. Kwa hiyo Benki Kuu imefanya hivyo kwenye hili tunalokusudia. Lakini ni vizuri ndugu waandishi mkajua kwamba haya mazoezi ndani ya Benki Kuu toka Benki Kuu ilipoanzishwa mwaka 1966 yameshafanyika zaidi ya matoleo kuondoa zaidi ya mara 4. Kwanza, mnamo mwaka 1977 noti za shilingi 100 iliyochapishwa kuanzia mwaka 1966 mpaka mwaka 1977 ziliondolewa kupitia gazeti la serikali namba 40 la tarehe 30 mwezi wa pili mwaka 1977. Kwa hiyo zoezi lilifanyika kwa mara ya kwanza nchini. Mara ya pili ilifanyika mwaka 1979. Noti zilizohusika ni noti za shilingi 10, shilingi 20 zilizochapishwa kati ya mwaka 1966 mpaka mwaka 1979 na gazeti la serikali namba 88 la tarehe 3 mwezi wa 8 1979 lilihusika. Tatu, mwaka 1980 noti ya shilingi 5, noti ya shilingi 20 zilizochapishwa kati ya mwaka 1966 mpaka mwaka 1980. Gazeti la serikali namba 29 la tarehe 14 mwezi wa 3 1980 lilihusika. Na mwisho kabla ya hii tunataka kuifanya ilikuwa mwaka 1995.
Noti ya shilingi 50 na shilingi 100 zilizochapishwa kati ya mwaka 1979 mpaka mwaka 1995. Gazeti la serikali namba 658 la tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1995 lilihusika kuziondoa rasmi kwenye mzunguko. Kwa hiyo sasa, ndugu waandishi wa habari, Benki Kuu ya Tanzania inapenda kuufahamisha umma kuhusu zoezi la sasa la kuondoa kwenye mzunguko noti za zamani za shilingi 20, 200, shilingi 500, shilingi 1000, shilingi 2000, shilingi 5000 na shilingi 10,000 kwa matoleo ya mwaka kati ya 1985 hadi mwaka 2003, na noti za shilingi 500 iliyotolewa mwaka 2010. Hii ndo 2010 ndo toleo la noti zetu tunazotumia sasa hivi. Utakumbuka ile noti ya shilingi 500 tuliibadilisha na kuiweka ile sarafu ya shilingi 500. Kwa hiyo tunakusudia pia hii iondoke kabisa kwenye mzunguko. Yeah. Zenye sifa zilizoainishwa kwenye tangazo la serikali namba 858, kuna 857 la Kiingereza lakini 858 la Kiswahili la tarehe 11 Oktoba 2024 limechapishwa kwenye gazeti la serikali. Ndugu waandishi wa habari, kwa mamlaka hayo Benki Kuu tunapenda kuutaarifu umma wa Watanzania kuwa zoezi la kubadilisha noti hizo za zamani litaanza rasmi tarehe 6 Januari 2025 kwa kipindi cha miezi mitatu mpaka tarehe 5 Aprili mwaka 2025. Na noti hizo zitakoma kuwa halali kwa malipo nchini na duniani kote. Ndugu watangazaji, zoezi la ubadilishwaji litafanyika kupitia ofisi zote za Benki Kuu. Benki Kuu mnajua ina matawi yake, makao makuu Dodoma, makao makuu ndogo Dar es Salaam, makao makuu ndogo nyingine Zanzibar, tuna tawi la Arusha, tuna tawi Mwanza, tuna tawi Mbeya, tuna tawi Mtwara. Kwa hiyo kote huko huduma hii itapatikana, lakini pia hatuishii hapo, kupitia benki zote za biashara zilizopo nchini kwa kupatiwa atakayepeleka noti husika kwa kubadilishiwa malipo yenye thamani sawasawa na kiasi alichowasilisha. Na hii haimzuii mtu kuweka kwenye amana yake, kwa maana ya kudeposit kwenye akaunti kama atapenda kufanya hivyo. Kwa hiyo utaratibu utakuwa upo na utafanyika, lakini tujue kipindi kinachohusika ndio hicho tulichosema, zoezi la kucollect, kutekeleza ile sura ya 27 ile mbili, tunaanza kwanza kuzikusanya zilizopo kwa watu. Tunatambua of course nyingi zingine unakuta zilipotea, lakini zoezi hili tunalifanya kuhakikisha kwamba sasa tunaweka kumbukumbu sawa na kuondoa mgongano. Kwa hiyo tuwaombe waandishi wa habari mtusaidie kufikisha hii taarifa kwa wananchi na wazingatie huo muda, na tunachokitaka hapa ni fedha kwanza, noti iwe halali. Kwa hiyo tuweze kuibadilisha noti halali, sio nje ya hapo. Kwa hiyo kutakuwa na ukaguzi mzuri kuhakikisha Benki Kuu haipokei noti bandia. Tuko makini kwenye hilo. Kwa hiyo atakayejaribu ni uvunjaji wa sheria, hatua kali zitachukuliwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi ilikuwa ndio taarifa hii kutoka kwenye kurugenzi yetu ya usimamizi wa sarafu, tuwafikishie, maana nyinyi ni muhimili, jicho lenu linafika mbali, mkono wenu ni mrefu. Nafikiri itasaidia kuweka sasa taarifa hizi sawa ili zoezi letu liweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme haya yanayofanyika yako kisheria na kwa mujibu wa sheria za Benki Kuu za mwaka 2006.